A family in Gachie, Kiambaa constituency, Kiambu County, is appealing for financial support from well-wishers to raise funds to clear a 5 million shillings medical bill at Kenyatta University Referral Hospital. The family's ordeal began after Maureen Wambui was admitted to the hospital where she underwent treatment for stomach-related complications for 3 months. She unfortunately passed away and the body is yet to be released for burial 3 months later.
At Gachie village in Kiambu County, friends and family of the late Maureen Wambui have been preparing her burial in what seems indefinitely.
After alikaa kama wiki, mwezi na wiki 2, Maureen akaanza kuwa saa daktari wanasema aende angaliwe vipimo zote za mwili. Vile alipelekwa MRI, kasema kuna ugonjwa ni mingi sana kwa Maureen kwa mwili. Sasa ikawa Maureen akaambiwa baka tu atakaa huko akitibiwa. Alikaa kwa miezi 2.5 kama anatibiwa. Ilifika mwisho Maureen alishindwa na kukaza safari ya hii dunia.
For the last 3 months, her body has been lying at Kenyatta University Referral Hospital mortuary owing to unpaid medical bill amounting to 5 million shillings. According to Maureen's sister, Nancy Nyambura, they have made numerous attempts to raise the money through community contributions and online fundraising platforms without success.
So tumeenda baka KU na pesa yenye tulipata kwa harambee, wakasema hiyo bado ni kidogo, tuongezee kuzi pesa yake huyu msichana inafaa kuwa 5 million. So kwa hiyo yote tumefanya, tumeng'ang'ana, tumeshindwa. Hata ni kama watu walichoka hii na hii safari juu tulijaribu kuchanga nini nini, ikawa saa ni kama hatuna usaidizi kwa wabaka kwa majirani.
The grieving family says that if no help is forthcoming, they may be forced to hold prayers at the Kenyatta University mortuary and leave the body there as they can no longer cope with the emotional and financial strain. The family is now appealing to the government and well-wishers to help raise the funds.
Imagine mtoto wako amelala kwa mochari, amelala hospitali, sina jinsi ya kusaidia mtoto wangu. Naweza tu omba gavana wetu Wamatangi na atusikize tu. Kwa hisani sisi ndio tulimchagua. Tunaomba tu atusikize wakiwa na Kawanjiku pamoja na huyu MCA wetu. Wasaidie hii familia angalau tu tuzike huyu mtoto wetu.
Siko kazi na watoto watima wengine, niko na hawa sasa wengine wa mtoto wa sistangu. So na mnaona hapa ni kwa kanisa tumepewa, so wote sisi tuko hapa tuna uwezo.
Maureen, who was a small-scale shoe vendor, was the sole breadwinner of her family. She left behind her two children aged 5 and 6 years. Kasi Chanamasha, Prime Edition.